Ndugu zangu wa Peramiho, katika pahali ambapo nilikuwa natamani sana nifike ni hapa Peramiho kanisani. Sana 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 sana. Na nashukuru sana Mungu amenijalia leo nimeweka mguu hapa. Nashukuru sana. Lakini niwashukuru wana Peramiho. Unajua, naomba tukaeni. Wakati nakuja huku nilikuwa nakuja nifike kanisani nikute watu wachache niwasalimie halafu tuondoke. Nilipoona umati huu Mwenyezi Mungu ameuleta hapa, nikasema huu kabisa na mkutano uliotimia. Na ndio maana nikasema mawaziri wangu wote waje wajieleze mbele yenu kazi ambazo wanazifanya kwa ajili yenu, na nadhani mmewasikia. Sasa baada ya yote yaliyozungumzwa, mimi nina machache sana sana ya kuzungumza. Kwanza nishukuru sana kwa maombi yaliyofanyika hapa. Pahali ambapo nilikuwa natamani nifike, leo nimefika, nimepata maombi, nashukuru sana. Lakini nimeomba ruhusa niingie kanisani na nimeruhusiwa. Kwa hiyo baada ya kikao hiki nitaingia kanisani. Lakini ndugu zangu wana Peramiho, mimi niwashukuru. Niwashukuru sana kwa kazi mnazofanya, lakini kwa jinsi mnavyoiunga mkono serikali yenu. Nawashukuru sana. Miradi yote iliyoshushwa huku kwenu imetekelezwa vizuri, iko vizuri na inatumika vizuri. Shukrani kubwa zaidi kwa tumbo lililomtoa ndugu yetu Jenista Mhagama. Na washukuru wana Peramiho, nalishukuru sana tumbo lililomtoa Jenista Mhagama. Huyu kwa lugha rahisi mimi namuita kiraka changu. Pale kwenye upungufu namtoa Jenista huku namweka huku, na kote ninakomuweka nataka niwahakikishie anafanya kazi nzuri. Asanteni sana. La pili, nataka nilishukuru sana kanisa kwa kuwa wenyeji wetu leo. Nilipokuja niliona watu wengi, nikajua nitakuja kanisani, nikirudi nikaongee na watu pale. Sikujua wametupa uwanja mkubwa huu wa kufanyia mkutano wetu. Nawashukuru sana sana sana. Lakini nalishukuru kanisa kwa huduma za kijamii wanazotusaidia kutoa, afya, elimu na mambo mengine ya maji na mambo mengine kama hayo. Najua tuna hospitali kubwa ya Peramiho ambayo inamilikiwa na kanisa, lakini huduma tunazifanya pamoja kanisa na serikali, na nawashukuru sana kwa kutunga mkono kwenye kutoa huduma za afya kwa wananchi. Nashukuru sana sana sana. Ndugu zangu, natambua Mheshimiwa mbunge wenu alinidokeza kwamba mnaendelea na ujenzi wa kumbukumbu ya uwajilishaji. Nikamuuliza Mheshimiwa Waziri, uwajilishaji ni nini? Akanambia ni pahali ambapo tunataka kuweka kumbukumbu za miaka na miaka kuhusu eneo letu, kuhusu jimbo letu. Nikaambia sawa. Kwa hiyo tunaomba kuungwa mkono, na nataka kuambia nitawaunga mkono kwenye hilo. Lakini wakati wa maombi na dua mmemsikia shekhe hapa anasema kuna msikiti wa wilaya na wameomba kuungwa mkono, na mimi nasema nitawaunga mkono. Sasa kwenye masuala mengine natambua kwamba jimbo hili la Peramiho mnajenga uwanja mkubwa wa mpira kwa ajili ya vijana wetu.
Na watu wetu hapa walio wengi hapa ni vijana. Ni eneo ambalo vijana watakwenda kufanya michezo yao, lakini ni eneo ambalo mji wetu huu wa Peramiho utakuwa umepata eneo zuri sana la mikutano. Kwa hiyo na lenyewe nataka niliunge mkono.